Wananchi wameomba kutokuwa na hofu ya kupoteza kazi zao baada ya muungano wa mashirika makuu katika kanda ya Pwani kuweka mkataba wa makubaliano wa kufanya kazi kwa pamoja. Akiongea na waandishi wa habari baada ya kikao na wakurugenzi wa mamlaka ya bandari KPA, mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa na masuala ya fedha ambaye pia ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ameeleza kuwa muungano huo wa shirika la Pipeline, mamlaka ya bandari ya KPA na shirika la reli hautasababisha yoyote kupoteza kazi bali kuboresha utendakazi wa mashirika ya kiserikali haswa kanda ya Pwani.
Tumekuja kwa sababu kulikuwa na swali ambayo iliulizwa na mbunge wa Mvita Bwana Abdulswamad Sharif Nassir kuhusiana na mambo ile ya kuja pamoja kwa the three corporations. There's a cooperation agreement between the Kenya Railways, Kenya Ports Authority na Kenya Pipeline. Tumekuja kuangalia vile hii cooperation inaendelea. Tumeelezewa ya kwamba kuna wale watu ambao walikuwa wanasema kuna maja, sijui kuna vile hizi organizations zimeletwa pamoja kwa maja, lakini tumeelezewa ya kwamba wamekuja katika cooperation agreement ndio utendakazi uweze kuimarishwa, kwa sababu railway ikifanya yake kule kando, port ifanye yake hapa, pipeline ifanye yake huko, hatuwezi pata total efficiency. Na hii ndio inaangazia mambo ya efficiency ya hizi organizations tatu, na sisi tunaangalia ni kweli hiyo efficiency itakuja ama vipi. Hivyo ndio tumekuja leo.
Aidha, Bi Wanga ameongeza kuwa mradi wa ujenzi wa bandari ya Shimoni ungali unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwaka wa 2021 ili kutoa nafasi zaidi za kazi kwa wenyeji na wakazi wa Pwani kwa jumla.
Tumeelezewa ya kwamba maendeleo katika ile poti ya Shimoni kwa mambo ya fishing and so on inaendelea, iko in top gear. Tumesema inafaa iishe 2021. 2021 inafaa ikuwe imekamilika.
Hatua hii ya kamati ya bunge la kitaifa ya masuala ya fedha kuja Pwani imechangiwa na maswali yaliyoulizwa bungeni na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ambaye naye alikuwa ameandamana na kamati hiyo na kutueleza haya.
Kumshukuru dadangu Gladys na kamati yake, na kama alivyosema ya kuwa haina haja kuandika na mate na wino huko. Kwa hivyo tumekuja ili kuweza kupata uthibitisho kisawasawa, na hii itaendelea mpaka kesho ambao kwamba tutaweza kupata ile mkataba wenyewe ambao waliweza kuandikiana. Lakini tumejulishwa ya kuwa sio maja ya kwa mashirika yanapotezwa. Mpaka sasa vile tunavyojulishwa ni mwelekeo wa kikazi ya kuwa ikiwa shirika hili linafanya kazi mwenzake ajue anafanya kitu gani. Na kama walivyosema ya kwa masala mengine ya kazi kupoteza pia hayapo kabisa.
Kufuatia swala lililoweza kuulizwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir katika bunge la kitaifa, masuala mazima ya muungano wa mashirika kama vile Kenya Port Authority na vile vile pia shirika la Pipeline kuweza kufanya kazi chini kwa pamoja, ndio lililoweza kuleta kamati hino ya bunge la kitaifa la masuala ya fedha kuweza kuja kutathmini na kuuliza maswali zaidi kuhusu muungano huo. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.